Wakati tulipokuja hapa nieleza kidogo historia ya kichuo, na kwa kweli haifahamiki, ni kitu cha ajabu sana. Nitarudia tena kidogo, alafu nitawaambia na mtu mwingine ambaye huwa hatujampa credit kubwa. Dhana ya hiki chuo ilitokana na mtu anaitwa Dr. Hippolyte Fofack Mkamerun, na yeye alikuwa ni afisa World Bank, lakini member of World Academy of Sciences. Amepublish sana kwenye economics of science and technology, na niliwahi kumwalika nikiwa mkuu wa idara akapresent pale chuo kikuu. Wakati huo alikuwa anashughulikia Burundi kiuchumi, na wakati huo Mandela alikuwa anashughulikia mgogoro wa Burundi anasuluhisha. So point of reference ilikuwa ni Arusha. Na huyu bwana alishaandika sana kwamba Afrika nchi moja moja haiwezi kuanzisha chuo ikawa na resources za kutosha na walimu na wanafunzi wa kutosha ambao ni so bright, tuanze kucompete na top notch universities kama MIT. Kwa dhana yake ilikuwa ni kuanzisha chuo cha Afrika, ndio maana inaitwa African Institute of Science and Technology, na kilikuwa kianzishwa kama chuo cha Afrika. Sasa akajaribu kupush na akamwomba Mandela wakati wanakutana hapa kwamba tunaomba tutumie jina lako, akakubali. Kwa hiyo kukawa na push ya kuanzisha. Sasa yule alikuja kwa anaitwa Ngozi, yule waziri wa fedha wa Nigeria wakati ule aliona hiyo concept akapush, wakaanzisha campus moja Nigeria. Huku nchini kukawa na mazungumzo kupush labda nchi za Afrika Mashariki, kwa sababu hapa ingetakiwa vice chancellor atoke any country, alafu chancellor pengine ni mmoja Afrika nzima, angetoka anywhere in Africa, walimu watoke anywhere in the world including African diaspora kuja kufundisha hapa. Sasa kukawa na kusuasua, na kwa kweli hii concept ingekufa kwa sababu kukawa inertia ilikuwa ngumu, alafu baadhi ya nchi nyingine zikawa zinataka zivute concept hii, lakini yeye alisema angependa Afrika ndio headquarter ya hizi campus zote. Moja ilitakiwa huko Southern Africa, moja hapa Western Africa, moja hapo kwenye French speaking country, nyingine kwenye English speaking country. Rais wa awamu ya nne alilijua hilo, akaona tunachelewa, akafanya maamuzi, akatoa ardhi. Sasa hela zitakiwa nchi zote hizi zilete hela hapa. Akaona tunachelewa, tunasubiri nini? Akaamua kuhakikisha kwamba anatafuta resources na kuhakikisha ujenzi huu unakamilika. Alikuwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo kwa sababu wakati mwingine tunamuona kama mpole, lakini maamuzi makubwa ya haraka, decisive, na matokeo ndio tunaona hapa. Kwa hiyo wakati tunapomzungumzia Vice Chancellor mwanzilishi hapa, tusimsahau rais wa awamu ya nne, yale aliyofanya. Na ni ukweli tu kwamba pengine kulikuwa hakuna machinery sana ya kuikumbusha kumbusha. Na nakumbuka wakati anastaafu, mimi nilikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha. Nilisema, baki niliona watu wanaanza kusema ameachieve nini, nikasema mbona mambo mengi, mimi nilishafika hapa Nelson Mandela. Nilikuwa mwenyekiti wa bodi ya PPF wakati huo. Nilikuja hapa nikaangalia ujenzi unaokwenda, UDOM ilikuwa ni kubwa. People even don't remember maamuzi ambayo yalifanyika. Kwa hiyo na ungana na Mheshimiwa Profesa Kitila kwamba tumkumbuke Mheshimiwa Profesa Burton Mwamila, lakini kabisa kabisa tumkumbuke Mheshimiwa Dr. Jakaya. Madhali amemaliza sasa hivi wala hujipendekezi kitu, kwa hiyo tumpe heshima, tumuonyeshe kwamba alichokifanya tunakumbuka sana, au sio jamani? Kwa hiyo katika nani zetu hapa tunazifanya tujaribu kuenzi alizifanya. Sasa mengine ambayo naweza kusema, ila ujenzi tumekubaliana, tumeangalia ratio. Mheshimiwa Mwenyesongole, inawezekana sio scaring, lakini ngoja tutaweka in writing kwamba kwa kawaida square mita za ujenzi maeneo haya yanakuwaje. Tutaileta formally na Vice Chancellor ataandaa na timu yetu na nini kinaingizwa katika yale mabweni. Kingine ambacho nakiona ni vizuri tukie, lakini cha muhimu sana kwenye haya mabweni, ndio yanatengenezwa, ndivyo universities zinavyotakiwa zitengenezwe. Sisi tuliosoma nje huko PhD na masters inabidi uje, ukiwezekana unakuja na mke wako, wakati mwingine na watoto, na hii inaweza ikawa ni biashara nzuri sana. Kichuo tukiendeleza kukiwekeza kama mlivyoahidi waheshimiwa mwenyekiti na kamati, kukisimamia actually kitaanza kutengeneza hela kwa nchi yetu, kwa sababu tukiweza kuweka maprofesa wazuri, tukiwaajiri kutoka anywhere, tutapata wanafunzi kutoka across the continent watakuja kusoma hapa na they will be paying, hawatasoma bure. Tutatafuta bursary from anywhere else waje wasome hapa. Lakini ujenzi concept yake ni nzuri sana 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 sana. Profesa Kitila Mkumbo again kuhusu student staff ratio, ni kweli ni the lowest, lakini I think kuna ideal number of students na ideal staff na reality on the ground.
Na hapa wameenda kwenye walitakiwa na wanafunzi wangapi? Ukiangalia program zao ni nyingi sana, na hizi program ni masters na PhD ziko zimeorodheshwa, ni nyingi sana kiasi kwamba naona hata staff nao kwa kusupervise wanafunzi hao tu ni kazi. Sasa ni vizuri hizi ziwekwe against expected number of students ambazo tulikuwa tunatakiwa. Itaondoa hilo tatizo ambalo profesa alikuwa ameliangalia hapa. Na kuwekeza kwenye publicity ni kweli. Mheshimiwa mama yetu Salma Kikwete, dada yetu wengine, ni kweli hela zinaonekana hazijaja makao, lakini kulikuwa na bakaa hela ujenzi. Na hili tumelicheki vile vile. Kwa ujenzi ule unaendelea, kuna fedha zilikuja zilikuwa hazijesha na mtazitumia. Na kwa kweli concept ya vyuo vikuu huko tunakoenda lazima tuwaheshimu na kuwatunza sana maprofesa ambao wanaweza ku attract funding. Na hapa Nelson Mandela naona wako vizuri sana kwenye hilo. Kuandika proposal duniani, dunia nzima, vyuo vyote duniani. Ukienda hata Harvard ambayo ni kubwa sana, a professor is respected by the extent he will attract funding for research. Hata huko tulikosoma. Kwa hiyo kama ndivyo ilivyo, nimeona na DVC ametikisa kichwa, nadhani tatizo sio kwenye budget, sio hivyo. Ni kwamba actually they overachieved. Kwa sababu in most cases hela za research zinatafutwa from elsewhere, si ndio? Huwa ni endeavor ya maprofesa na kadhalika. Lakini kwa vyote vile, mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti, naomba nishukuru sana kamati yako kwa kuja hapa. Na kwa sababu kama kila mmoja alivyosema, chuo hakikuwa kinafahamika sana, kwa hiyo mmekuwa sehemu ya kukitangaza chuo chetu hiki. Nashukuru sana kwa niaba ya wizara yetu na katibu wangu mkuu, mwenyekiti wa bodi, Profesa Buchweishaija na viongozi wote hapa kwamba mmesema mtasimama na hiki chuo kukisaidia kisonge mbele, kwa sababu ni icon kwa kweli kwenye science and technology. Na mimi mwenyewe binafsi nitakuja kufanya ziara rasmi hapa wakati mwafaka. Ndio maana leo nimekuja tu kwa sababu sisi lazima tuwepo wakati kamati yetu ikiwepo kwa ajili ya kusikia maelekezo na kuhakikisha kwamba tunaleta taarifa.